Mara nyingine tena shirika letu la reli TRC tumefanya majaribio ambapo tumepata nafasi ya adhimu ya kuambatana na bodi ya TRC ikiongozwa na mwenyekiti wake, lakini pia na makatibu wakuu wastaafu ambao wamehudumia katika sekta mbalimbali hapa nchini. Na majaribio haya ni mwendelezo wa utayari wa TRC katika kuanza huduma ifikapo mwezi Juni, ambapo kama tunaofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alituelekeza kuhakikisha kuwa ifikapo mwezi Julai huduma za abiria zinaanza. Sasa sisi kama wizara tumeanza kutekeleza maelekezo hayo na sisi tunataka kuanza mapema ifikapo mwezi Juni, lakini si tu kuanza kwa ajili ya abiria, lakini pia tunaanza kuangalia utayari wa kubeba mizigo, kwa sababu kama tunavyofahamu faida ya uwekezaji ambao serikali umeiweka ambapo kufikia sasa hivi karibia trilioni 10.1 zimetumika. Kwa hiyo faida itakuwa ikiwa akisia kwa uhalisia pale ambapo mizigo itapatikana. Kwa hiyo utayari huu wa abiria pia ni kama sisi serikali tunaanza kuangalia sasa jinsi gani pia tunaweza tukaanza kubeba mizigo kwa njia hii. Kwa hiyo nilichokiona ni kuwa tupo tayari. Ni mambo madogo madogo ambayo kama wizara na TRC na wadau wengine tunaendelea kushirikiana. Lakini jambo muhimu lingine ambalo kama serikali tumelifanya ni kupitisha kanuni za open access, yaani kuruhusu wabia mbalimbali na wadau wa sekta binafsi nao kuwa sehemu ya shughuli za uendeshaji hususan katika shughuli za mizigo. Kwa hiyo tutakapoanza hapo mwezi Julai pia tunakaribisha wadau mbalimbali ambapo taratibu za kiserikali zinaendelea, basi wadau wa sekta binafsi wataanza kutumia njia yetu ya reli ya kisasa ya SGR.
Kwa ujumla kazi inaridhisha na sisi tumefarijika sana, kwa sababu katika kupokezana vijiti linakuwa ni jambo la kufurahisha sana kuona wenzetu walipopokea kijiti wamekifikisha wapi. Kimetupa faraja kubwa sana. Reli hii kwa Watanzania, naomba sana tuitumie kwanza kama njia ambayo ya uhakika ya usafiri, lakini la pili ni kuhusiana na mizigo. Kapasiti yake ni kubwa sana katika kuchukua mizigo kupeleka mbalimbali, na najua kabisa kwamba wenzetu nchi za jirani wanatusubiri kwa hamu tuweze kumaliza hii kazi. Tumezungukwa na nchi nyingi sana, tuna Zambia, DRC, Burundi, Rwanda, na wakati mwingine hata Kenya, sina uhakika, lakini waliotuzunguka watatumia sana. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi, reli hii tuitunze na tufanye juu chini. Mtu yoyote atakayekuwa na hujumu reli hii ni sawa sana tuchana moyo wetu. Tumejenga kwa gharama kubwa na haiwezi kachezewa. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa Tanzania liwe moja ni hilo, tulinde hiki kitu kuliko infrastructure nyingine ambazo kwa mfano zimekuwa zikipata shida. Tazara nadhani mnajua historia yake, tulifika mahala ambapo ikawa shida.